Ukae mwambie Yesu niuishe tena. Ukae umlilie Mungu, mwambie nifanye upya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Tusome Zaburi 80 mstari wa 18. 1, 2, 3, tusome kwa sauti. Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuuishe nasi tutaliitia jina lako. Turudie kwa sauti zaidi. Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuuishe nasi tutaliitia jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anamwambia Mungu, utuuishe nasi tutaliitia jina lako. Kumbe walifika sehemu nguvu ya kumwomba Mungu ikawa imeisha, nguvu ya kufanya ibada ikawa imepotea, nguvu ya kumwita Mungu ikawa haipo tena, appetite ya kusoma neno haipo tena, appetite ya kufunga haipo tena. Wakagundua kodi ni moja tu, aliyeniumba anaweza kunirekebisha. Wakamwambia Bwana, tuuishe, na utakapotuuisha sisi hatutakuacha kwa kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe hivyo hivyo, muda unapoona unafika sehemu unakuwa mzito kwenye mambo ya Mungu, unakuwa mzito kwenye uvumilivu wa kumsubiria Mungu, unakuwa mzito kwenye neno la kumwamini Mungu. Ulikuwa unamwamini kwa uaminifu wote, lakini umefika sehemu huwezi tena, umefika sehemu ni rahisi kukata tamaa. Mwambie Yesu niuishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Roho Mtakatifu niuishe. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 26, Bwana Yesu kwa sababu alikuwa ni mwanadamu, alipokuwa anaona mateso anayoyaendea, alipokuwa anaona vipigo anavyoviendea na ule msalaba anaouendea, kibinadamu akawa ni kama anaona Mungu ni heri ungeniepushia hichi, kwa sababu alikuwa anamjua Mungu wake anaweza kumwepushia. Yesu asifiwe sana. Lakini akapiga magoti mpaka machozi ya damu yakatoka, anamwambia Baba, ikiwa ni kwa mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke. Lakini anakuja kumwambia kwa sababu ni mapenzi yako acha yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale anapokuja kukubali kumwambia mapenzi yako acha yatimizwe, ni baada ya huku kulia sana, Mungu akamfanya upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anytime unaona kuna vitu vinapungua kwako, usikimbie mbali na Mungu, ila ndo wakati wa kutafuta msaada. Lakini shetani, nimekuambia mwanzo kabisa, ana akili moja. Anapotaka kumwangamiza mtu, ataanza kukupunguzia vitu fulani fulani, ataanza kukuletea aina fulani ya marafiki, na katika kipindi hicho anakuweka mbali na watu ambao walikuwa wakusaidie. Muda ambao kuna tabia unaona zinakutesa, ndio muda ambao anakuambia usimtafute kabisa Brother Masao. Ndio muda anakuambia Brother Masao ni mkali sana, ukimtafuta atakukemea. Kuna kijana mmoja aliwahi kunitafuta, nadhani kwa statement yake inaonekana aliwahi kuongea na watumishi kadhaa. Siku anakuja kunishuhudia, mimi nilikuwa sijui. Alinitafuta, ana changamoto ya maisha ya zinaa. Nikamfundisha pale kidogo, alafu nikamwombea Yesu akamfungua. Siku hizi ni mtumishi kabisa, anatumika sana. Sasa siku akanishuhudia akaniambia, siku niliyokutafuta nilikuwa natafuta tu sababu either unifokee au unikatishe tamaa, uniambie ndo nimeshakufa, alafu niamue kabisa kuzama duniani, ili nikifika mbinguni mwambie Mungu niliwafuata watumishi wako wakanijibu vibaya, wakaniambia nimeshakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana hata shetani muda unafika kwenye pointi ya uharibifu akakuhubiria mahubiri kama hayo, akamwambia usiwatafute au wao wanahukumu watu, ukaamua kukaa, lakini maombi yako ndo yanakufa. Na ngoja nikwambie, mambo ya kiroho hayafagi ghafla. Mambo ya kiroho hayafagi ghafla. Elia anamwambia usinipunguzie mwendo nisipokuambia, huwa yanapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa yanapungua, hayakati ghafla. Tabia mpya ikianza kuibuka ndani yako, kwa mfano kiburi, hakiji tu ghafla ukajiona hivi kila mtu unamdharau. No, inaanza kwenye mambo madogo madogo. Unaanza kukaona kanaonyesha onyesha pale vimikono. Usipochukua hatua za kudili nayo, inaenda kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anafanya kazi kupitia patterns, anatumia mifumo. Yaani ili amwangushe mtu lazima amuingize kwenye mfumo fulani. Moja ya mfumo anaweza kukuingiza ni mfumo wa marafiki. Mfumo mwingine anaweza kukuingiza ni mfumo wa social medias. Akakuweka mpaka ukasahau ibada, mpaka ukasahau kusoma neno, mpaka ukasahau maombi. Ukija kushtuka ni saa 10 usiku. Hapo uko kwenye mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na marafiki wanakurusha, twende huku, twende huku, twende kule, twende kule. Hawana habari na mambo ya Mungu. Wakija na wewe wanaongea maneno ya ajabu, wanakutumia vitu vya ajabu, wanaweka status za ajabu. Unavyoona Bible inasema hivi, yule Lutu mwenye haki kwa kuona na kusikia aliyokuwa yanatendeka Sodoma na Gomora, akaitesa nafsi yake. Kwa hiyo na wewe kuna vitu shetani akutengenezea mazingira ya kuitesa nafsi yako, kuiharibu nafsi yako kwa kutumia mifumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifumo, hata mfumo wako wa elimu anaweza kuutumia kukuharibu mahusiano yako na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sitamani kwenda mbali sana. Kwa hiyo muda wote ambao unaona kuna vitu vya kimungu vinapungua, kuna unyenyekevu ulikuwa nao hadi mwenyewe ukawa unamshukuru Mungu, unamwambia Yesu asante kwa hatua hii, lakini unaona ule unyenyekevu unaanza kupotea, ni wakati wa kurudi kumwambia Bwana niuishe tena. Ulikuwa una njaa ya kumuona Mungu, lakini siku hizi bora liende. Ngoja niende tu Bwana huko ibadani, mwenyekiti naye asije akanipigia simu sijali. Ngoja niende tu ibadani huko, mchungaji asije akaona mimi Jumapili sijaenda ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaanza kuona hivyo vitu, sio usijidanganye ukaamua kukava hivi kwa kunena kwa lugha. Anytime unaona kitu kama hicho, usijifunike kwa kunena kwa lugha.